Katika kukabiliana na ongezeko kubwa la mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma, serikali kupitia Wizara ya Maji lakini pia na DUWASA ilitenga bilioni 9.14 kwa ajili ya hatua za muda mfupi kukabiliana na uhaba huo. Katika hatua hizo tulichimba visima 23 katika maeneo mbalimbali, lakini tulifunga pumps katika maeneo yote ambayo tumechimba visima, lakini tukalaza na mtandao usiopungua kilomita 208.8 katika maeneo yetu mbalimbali ya huduma. Sambamba na hilo, tulijenga matenki makubwa yenye kuweza kutunza maji yasiyopungua lita milioni 3,035,000. Shughuli hizi zote zimekamilika kwa 100% na kupitia shughuli hizo ambazo zimefanyika tuliweza kupata matokeo yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelizungumzia vizuri kabisa na amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana sana kuona ni namna gani fedha tunazopewa kama DUWASA basi zinaleta matokeo chanya kwa wananchi ambao wamelengwa na sio kwenda kutumika ndivyo sivyo. Katika jiji la Dodoma tulichimba visima Mzakwe, tukachimba visima Ihumwa, lakini tukaimprove upande wa Nara na maeneo kidogo ya Yumbo. Maji uzalishaji tukaongeza kutoka lita milioni 61.5 iliyokuwepo awali mpaka kufikia hiyo 67.8. Ni kiasi kidogo ambacho tumeongeza. Ni kwa nini? Maana kumekuwepo na maswali ya kwamba kwa nini tusiongeze visima vingi Mzakwe ambako ndo main source ambayo inatoa maji asilimia zaidi ya 95 kwa ajili ya Dodoma. Kile chanzo cha maji cha Mzakwe kimefikia mwisho. Ukichimba visima vingi zaidi, maana yake utachukua mengi zaidi kuliko yanayoingia. Inatakiwa unapochukua maji yanayoingia wewe sawa sawa nayo toka. Ukiongeza visima zaidi, maana yake utachukua mengi kuliko yanayoingia, maana yake yawezekana ukipampu ndani ya wiki moja ule mwamba utakauka. Kwa hiyo tuna balance, yanayoingia yawe sawa na yanayotoka, au yanayotoka yawe kidogo kuliko yanayoingia, ili na viumbe wengine waendelee kunufaika na huduma hiyo ya maji kwa ajili ya mazingira. Lakini upande wa Chamwino, baada ya kutekeleza miradi hiyo, tulikuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 42, lakini sasa hivi tunavyozungumza ni asilimia 87, jambo ambalo limefanya Chamwino sasa iwe stable, na bado kuna mradi mkubwa ambao nitakuja kuelezea baadaye eneo la Chamwino ili kukamilisha. Upande wa Kongwa tulikuwa na asilimia 44, sasa hivi tunazungumzia asilimia 88 ya upatikanaji wa maji. Eneo la Kongwa limekuwa ni sumbufu, miundombinu ilikuwepo mingine, lakini maji ni ya chumvi. Tushukuru viongozi wetu kwa eneo husika, umetusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunapata vyanzo ambavyo vimetusaidia kupata maji ambayo yana unafuu, maji baridi. Na sasa hivi tunavyozungumza sasa Kongwa mambo ni safi na kuna kazi nyingine bado zinaendelea. Sambamba na hilo, eneo ambalo lilikuwa linatia au linatishia amani kwa wananchi na ambako tulikuwa tunahofia kwamba ingeweza kutokea hata mlipuko wa magonjwa, ilikuwa ni eneo la Bahi. Bahi ilikuwa na maji asilimia 37, lakini tunavyozungumza Bahi ina asilimia 95. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia hizi fedha takriban bilioni 9 katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi hii kwa ufanisi na wananchi wanaanza kupata maji. Ndugu waandishi wa habari, kwenye upande wa maji taka, tuna mradi ambao unaendelea sasa hivi area D na C. Naamini wote ni wakazi wa Dodoma na wengine wenu tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kuhusiana na mradi huu. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 4.9 na tunavyozungumza sasa umefikia asilimia 86. Tunatakiwa kubadilisha kilomita 19 za mabomba, lakini kujenga chemba zisizopungua 1005 katika maeneo yote ya wakazi wananchi wa area D na C. Kama nilivyozungumza umefikia asilimia 86. Changamoto tunayokumbana nayo katika eneo lile ni miamba. Mradi wa maji taka, ili uweze kulaza bomba la maji taka ni lazima uwe umefikia kina kinachotakiwa na uipate slope inayotakiwa au mlalo unaotakiwa, sio kama mabomba ya maji safi. Na ndio maana ukienda kule utakuta baadhi ya vina vimechimbwa mpaka mita 3 kwenda chini, mita 2.5 kwenda chini. Ukisema uchimbe bila kufata mlalo unaotakiwa, maana yake yawezekana maji yakawa yanarudi kwa mwananchi badala ya kwenda kunakotakiwa. Kwa hiyo ile kuipata gravity flow Maji yaweze kwenda yenyewe kutoka mjini kati mpaka Swaswa kwenye mabwawa, ni lazima uhakikishe kwamba mabomba yamelazwa katika mlalo unaotakiwa. Sasa unapochimba kina unatakiwa uchimbe mita 3, umefikia mita 1.5, umekutana na mwamba mkali katika eneo lenye makazi, unatakiwa ufanye nini? Utafunga baruti uweze kublast? Haiwezekani. Ukiblast maana yake utaangusha nyumba zote za area D na C. Kwa hiyo tunatumia chemicals ambayo ni teknolojia ya kisasa ambayo ni lazima. Kwa hiyo usubirie lile jiwe liyeyuke ili uchimbe jiwe kama mchanga, baada ya hapo upate slope inayotakiwa ndo laze bomba. Kwa hiyo wananchi wamekuwa wakilalamika kidogo kuhusiana na hilo kwamba mbona inachelewa, unachimba leo, unatakiwa wachimbe leo, kesho ufukie. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukachimba ukalazimika kukaa hata siku 7, 8 mpaka 14 ili uweze kukamilisha prosesi ya kuondoa huo mwamba.